Zimepita siku kadhaa tangu Zuchu kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story na akieleza kwamba yeye na Diamond Platnumz rasmi wameweza kuachana, kwa maana kila mmoja ameamua kufuata anga zake. Sasa kumekuwa na story nyingi hapa katikati, wengi wakisema kwamba ni KIKI, kuna kitu kinatengenezwa ama kuna project mpya inakuja and then kuna mambo tu yapo hivyo, lakini hawajaachana. Hii taarifa imekaaje? Hii taarifa ipo vipi? Ni kweli hawajaachana au la? Nimekusogezea update na taarifa za uhakika kabisa bana, ni kweli wameachana au vipi? Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi hujachelewa kabisa. Hii ni Bongo Recap na kuomba tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. So karibu sana bana, mtu wangu wa nguvu. Hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kuweza kuposti kupitia Insta story yake kwamba kuandika barua ndefu ujumbe ulioenda moja kwa moja kwa mzee mzima Diamond Platnumz na pia kutaarifu umma kwamba yeye na Diamond tayari wameweza kukorofishana na wameweza kuachana. Ule ujumbe bana ulikuwa unasomeka kama wao ameweza kuvumilia sana Zuchu kwa yale yote ambayo alikuwa anatokea kwa mpenzi wake ama mwenza wake ambaye ni Diamond Platnumz, na ikumbuke alifunga ndoa. Sasa this time around ameweza kuandika Zuchu kwamba anatarajia wanafuatilia masuala ya talaka, divorce, na baada ya hapo kila mmoja atafuata anga zake. Lakini kumekuwa na story nyingi sana zikihusishwa kwamba Zuchu tayari ana ujauzito na tayari ameshapata na mtoto. Sasa story imekaaje? Chanzo kikubwa zaidi cha hawa wawili kuweza kuachana ni nini? Ni mtoto ama wao tu wameamua kutengeneza hii story alafu baada ya hapo ishe? Lakini kuna video nyingi sana kupitia ukurasa wa Snapchat, ukiingia pale ukaangalia ukurasa wake Zuchu utakuta ameposti akiwa na mama yake Khadija Kopa akiwa nyumbani, kwa maana rasmi kabisa hakai kule kwa Diamond ambapo alikuwa anakaa mwanzoni, na sasa hivi ameamua kurudi nyumbani, hii ikionyesha kwamba asilimia kubwa hili penzi linaweza likawa kweli limeweza kuvunjika, lakini si kweli kama watu wengi wanavyofikiria kwamba hili penzi limeweza kuvunjika. Juzi kati hapa Doto Magari ameweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba hawa bana kuna kitu tu wanakitengeneza, lakini kiuhalisia hawajaachana, na siwezi kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii familia, lakini nikwambie tu hawajaachana. Kama angeachana basi Zuchu lazima mimi angekuja kuniambia, kwa sababu Zuchu ni mjukuu wangu. Ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Doto Magari kuambia watu ambao wanasema kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz tayari wameweza kuachana. Na hii ilikuja mara baada ya siku ya birthday party ya mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, kuweza kufanyia party kubwa, lakini pale walikuwepo ma ex wa mzee mzima Diamond Platnumz, lakini mke wake halisi ambaye ni Zuchu hakuwepo, na alipoulizwa hilo swali aliamua kujibu moja kwa moja. Baba Levo alimsaidia kujibu Diamond na kusema kwamba mtu ana ujauzito, ana mimba, atazurura zurura vipi? Watu wakawa wanajiuliza kumbe ni kweli ana mimba, lakini sasa hivi ana mtoto tayari, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kumposti mtoto wake na ameposti vimiguu tu vile vinaonekana vikiwa vimepakwa rangi kabisa hina, na officially hawa bana watu wameweza kupata mtoto. Sasa swali kubwa ambalo limeweza kubaki ni kwamba huyu mtoto ni kweli wa Diamond Platnumz ama Zuchu ameweza kuchepuka nje ya Diamond Platnumz na ndio maana ndoa yao imeweza kuvunjika, au huyu mtoto ni wa mzee mzima Diamond Platnumz? Na Diamond kama tunafahamu akishapata mtoto tu na wewe basi direct on point, penzi linaishia hapo, penzi linavunjika. Mwangalie Zari the Boss Lady, mwangalie Hamisa Mobetto, na pia waangalie watu wengine ambao wameweza kudate na mzee mzima Diamond Platnumz, baada ya kuweza kupata tu mtoto basi penzi lilikuwa linakufa pale pale. Sasa reason behind hao kuweza kuachana, je, ni kwa sababu tayari Zuchu ameshaweza kupata mtoto ama vipi? Au ni kwa sababu tu Diamond ana malengo yake na mipango yake, hataki kuishi na mwanamke au vipi? Mniandikie kupitia comment section hapo, mimi nitaendelea kujuza kila kitu ambacho kitatokea. Update ambazo zinafuata sasa hivi ni kuhusu mtoto official wa Zuchu anaitwa nani na ameweza kupostiwa wapi. Mimi nitakuletea video hapa hapa, hivyo cha kufanya usiondoke na usikae mbali sana na channel zetu za Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi. So nakuomba sana mtu wangu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Ciao.